Mimi naitwa Godfrey Sabato John Wasonga, ni wakili wa kujitegemea kutoka kampuni ya National Attorneys. Kwa kifupi, muda mfupi uliopita ruling imetoka kwa maana ya maamuzi madogo ndani ya kesi kama Sadifa Hamisi apewe dhamana au la. Mahakama bahati nzuri imeangalia vifungu vya sheria ikianzia na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile ibara ya 15 na kuangalia na ile sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu kile cha 148 na kifungu kidogo cha 4 na cha 5, lakini pia imeangalia makosa ambayo anashtakiwa nayo ya kwenye vile vifungu vya 15 kifungu kidogo cha kwanza A na B, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2007. Vifungu hivi vyote mahakama imejiridhisha kwamba hakuna shaka kwamba vifungu vyote pamoja na sheria mpya hiyo ambayo ya PCCB hakuna sehemu yote ambayo inazuia dhamana. Kwa mantikio imemwachia huru kwa masharti ya kwamba awe na mdhamini mmoja, mawadhamini wawili, kila mmoja bonda sign milioni 1 na asitoke nje ya nchi bila ruhusa ya mahakama. Kesi imepangwa tarehe 18 mwezi wa kwanza 2018. Makosa ambayo anashtakiwa nayo hatuwezi sasa tukayajadili katika utaratibu huu ambao kesi bado inaendelea mahakamani. Kwa hiyo hayo bado tunayaachia, yatakapofika mwisho basi ndo tunaweza tukayajadili. Kwa sasa hivi bado yako kwenye uchunguzi na kesi hazijaanza kusikilizwa, utaratibu hauruhusu kuanza kuyajadili. Kwa hiyo wanaojadili kwenye mitandao wanajadili aidha kwa makusudi au kwa kuelewa, lakini wameamua tu kuvunja utaratibu.